Mateso ya moyo siwezi nishakinai, bora nitafute mwingine mupenzi.
Unanifanya nakosa iwe nakosa, unanifanya nakosa iwe nakosa, unanifanya nakosa iwe nakosa, unanifanya nakosa iwe.
E bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa GTV Media? Na leo nataka nikusanue na kitu kidogo tu ambacho nilichokuwa nimefanya, na nilibahatika kufanya interview na jamaa mmoja hivi kutoka Songea kwenye simu. Huyu mshikaji anafanya vizuri sana, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa Songea. Sema sio mbaya, huyu jamaa aliniambia alifanya kazi na Lava Lava na hiyo kazi haikutoka. Kwa hiyo anategemea kutoa na anatamani afanye video pamoja na Lava Lava. Sema nini? Nilitwanga naye story kupitia simu. Basi wewe msikilize huyu hapa alafu tutakuja kumaliza. Au sio mwanangu?
Oya Dully for sure.
Inakuwaje?
Fresh inakuwaje mwanangu?
Bomba tumishe vipi?
Fresh bwana Dully.
Mpange.
Uko live kupitia GTV Media hapa mzee baba.
Nimekusoma ya wapi? Dau.
Dayo dayo mzee baba.
Samkibo.
Samkibo hapa niambie.
Good mwanangu nipange.
Fresh bwana, washikaji wamesikiliza ngoma yako hiyo ambayo umeimba na Lava Lava Shulalayo. Wameielewa ni ngoma moja kali sana, na mimi nikaona sio mbaya nikiwa na live na jamaa yangu wa nyumbani, sio mbaya na yeye nijue kwamba hiyo ngoma imefikia wapi mpaka sasa hivi, maana ni ngoma ambayo imefanya muda mrefu kidogo na Lava Lava. Kwa hiyo labda watu wategemee labda inafanyiwa video au inarudiwa labda upya na kufanyiwa video.
Hiyo ngoma kiukweli kutokana na mihangaiko ya maisha
Yeah.
nimeifanyia hapo town Dar.
Yeah.
Ya sasa kutokana na mambo nilionayo huku, niko mikoani huku, kuna kazi kubwa zimenitinga, zilikuwa zimenitinga nazifanya huku.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimefikiria kwamba ninapokuja huko ndipo nimcheki bwana mkubwa Lava Lava, nikae naye chini tujue tunafanyaje, kama tunairudia au tunaishuti kama ilivyo, ili tuiachie kwenye media za video na audio.
Okay.
Ngoma ambayo nipo nayo tu nilikuwa nasikiliza tu ndani, ila sijaisambaza kivile, baadhi ya wadau wanayo.
Ya, na wadau wengi kwa sababu wameshaona ngoma wanasikiliza baadhi ya sehemu, lakini wengi hawajui hiyo ngoma. Labda kwa upande wako ni muda gani ambapo unategemea kwamba kuachia rasmi na mashabiki waipate na watu wengine waipate, ili uweze hata kusema kwamba da, kumbe jamaa alifanyaga ngoma na Lava Lava kitambo sana, lakini na watu wengi wanataka waone changamoto. Unajua una changamoto nyingi sana sasa hivi kusambaza ngoma, lakini unasambaza kwa njia gani? Maana kuna Inga Media, kuna DJ Mwanga, ili watu wapate hiyo ngoma hata kabla hujaanza kufanya video.
Ninayo YouTube channel yangu
Yeah.
ila kwenye kutafuta unachokitaka huwezi ukatumia chako tu, lazima ushare na wenzako.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni kwenye mwezi wa pili au wa tatu ndo nategemea kushuti mwakani, sababu kuna kazi ninaifanya sehemu mwezi wa pili ndo namaliza mkataba wangu wa pili huo naondoka nafika hivi Dar.
Okay.
Ninapofika hivi ndipo nakuja kuifanya hiyo shughuli. Kwa hiyo najua mpaka watatu itakuwa ishakamilika. Kwa hiyo nitaisambaza DJ Mwanga, media karibu zote ambazo najua zinafahamika, watu wanashare kudownload nyimbo. Na TV pia nitapeleka.
Labda mpaka sasa hizi ushawasiliana na Lava Lava kuhusu hiyo project ambayo mnataka mfanye sasa hivi?
Nimeshawasiliana naye akaniambia nitakapofika hapo tutakaa tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo watu wategemee labda kuanzia huu mwezi, wategemee labda mwezi wa ngapi labda hii ngoma kwamba watu wajue sasa kwamba kumbe Dully for sure na Lava Lava inakuja.
Uhakika hapa ni kama nilivyokuahidi kwamba watatu, kwa sababu kuna kazi nafanya sehemu ya mkataba. Kwa hiyo na mkataba wangu unaisha mwezi wa pili.
Okay.
Kwa hiyo wakilio nakuja huko tunaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo wategemee mwezi wa tatu shooting inaachiwa.
Bwana mimi nikupe ongea.
Sidhani kama tutairudia, nafikiri ni hivyo hivyo ilivyo, ipo quality au haina shida, tutaifanya video ikiwa hivyo hivyo.
Okay.
Bwana, mimi nikupe tu hongera kubwa sana na kitendo mpaka cha mimi kukupigia simu kuwa online GTV ni kitu ambacho kikubwa sana, na nilitamani kama ndugu yangu yeye basi anaweza kufanya kitu kikubwa kama hichi na Lava Lava, basi haina budi watengeneze kitu kikubwa ili ngoma iende hata kimataifa zaidi.
Haina noma, nashukuru. Pia kuna hiyo ambayo nimefanya na 20% tushaishuti tayari, nitakutumia weekend.
Aha, basi itakuwa vizuri sana ili ukinitumia na yenyewe tuweweke watu hadharani ili hata kudarodi waidarodi pia.
Haina shida, ila hii kwenye YouTube yangu nishaitupia, unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu Dully For Sure TV utaikuta.
Bwana, umetisha kinoma.
Ila nitakutumia link. Haina noma.
Sawa Dully bwana, umetisha kinoma noma bwana. Tunashukuru sana kwa muda wako, na hii GTV inawafikishia ujumbe watu ambao wanatamani kusikiliza kazi zako.
Usijali, one love.
Poa poa, hakuna noma.
Pamoja.
Bwana, nadhani ushamsikiliza kitu ambacho aliongea, na aliniambia hiyo ngoma imefanyika muda mrefu sana, kwa hiyo wanataka wakutane wafanye video kali sana, hatari sana. Sema nini, endelee kuungana nami, endelee kuangalia GTV Media na usisahau kucomment na kusubscribe. Utakuwa umefanya jambo la maana sana, na unaweza kutembelea katika ukurasa wetu wa Instagram ambaye tunatumia GTV Media au Facebook GTV Media. Pamoja sana. Wanakuambiaje? Babangu na mamangu walinifanya niwe hivi, ndio maana niko hivi. Nidhamu inahitajika wewe.